Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani awataka Wamarekani kushirikiana kulishinda janga la korona. Rais wa Kenya ahutubia taifa leo baada ya mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kuripotiwa Kenya. Watu wenye silaha kaskazini mwa Nigeria wawateka takriban wanafunzi 30. Ni siku nyingine tena, natumai hujambo. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tutaungana na waandishi wetu wengine kwa habari zaidi. Tunaanza na taarifa za hapa Marekani ambapo Rais Joe Biden wa Marekani amezungumza kwa tahadhari juu ya matumaini ya hali kubadilika kutokana na juhudi za kupambana na janga la virusi vya korona alipolihutubia taifa kwa mara ya kwanza Alhamisi usiku. Biden amezungumzia kuhusu athari na maafa yaliyotokea Marekani mwaka mmoja tangu ugonjwa wa COVID-19 kutangazwa na kuwataka Wamarekani kusaidia katika kukabiliana na changamoto za siku zijazo. Abdu Shakur Abud anatusimulia ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Patsy Widakuswara.
Ni mwaka mmoja tangu shirika la afya duniani WHO kutangaza kwamba COVID-19 ni janga la dunia.
Welcome you to today's global COVID-19 press conference. This was a landmark year for COVID.
Na tangu wakati huo zaidi ya watu milioni 2.6 wamefariki kote duniani na kati ya hao 530,000 wamefariki hapa Marekani. Rais Biden alizungumzia maafa haya yote yaliyolikumba taifa hili mnamo kipindi hicho chote cha mwaka mzima.
We all lost something.
Sote tumepoteza kitu fulani.
Collective suffering, collective sacrifice.
Ni kutaabika kwa pamoja, ni kujitoa mhanga kwa pamoja. Ni mwaka uliokuwa na vifo vingi na sote tumepoteza namna tulivyokuwa tunaishi.
A year filled with the loss of life, the loss of living
Katika hotuba yake ya kwanza, ikiwa ni siku 50 tangu kuchukua madaraka jana Alhamisi, Rais Joe Biden alifafanua hatua utawala wake unachukua kuvishinda virusi hivyo vya hatari, ikiwa ni pamoja na kupindukia malengo yake ya kuwapa chanjo watu milioni 1 mnamo siku 100 za kwanza za utawala wake.
for their lives, just walking down streets in America. All is exacted We're actually on track to reach this goal of 100 million shots in arms on my 60th day.
Kwa hakika tuko katika njia iliyo sawa kufikia lengo la kuwapa chanjo watu milioni 100 ifikapo siku 60 za utawala wangu.
No other country in the world has done this.
Hakuna nchi duniani iliyofanya hivyo.
Biden anasema anaagizia majimbo yote kuwawezesha Wamarekani wote watu wazima kuanza kupata chanjo kuanzia Mei Mosi. Lakini anakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na wale wanaosita kupiga chanjo hiyo na serikali za baadhi ya majimbo zinazopuuza masharti ya afya ya kitaifa.
A mask.
Hii barakoa, chombo rahisi kabisa kuokoa maisha, ndio kitu kinachotugombanisha, majimbo yakigombana kati yao badala ya kufanya kazi kwa pamoja.
Easiest thing to do to save lives. Against one another. Instead of
Haya ni mambo yanayobidi kusitishwa.
Wachambuzi wamegawika kuhusiana na chanjo na masharti ya afya yanasababisha mivutano ya kisiasa hasa mnamo siku za kwanza za kuanza janga hili, anasema Catherine Baker wa chuo kikuu cha Chicago.
People have been getting such mixed messages about.
Watu wamekuwa wakipata maelezo yanayotatanisha kuhusu afya ya umma na hali ya mazingira imesababisha mivutano kufikia kiwango ambacho watu hawana tena imani na ujumbe wa kisayansi kuhusu afya ya umma. Kwa hakika inafahamika ukichukulia maagizo yanayokinzana watu wanayosikia, na nadhani ni mojawapo ya madhara ya kudumu yaliyokwisha tendeka.
Kabla ya kutoa hotuba hiyo jana jioni, Biden alitia saini mswada wa sheria wa kunusuru uchumi na kupambana na janga la COVID-19 utakaogharimu dola trilioni 1.9 uliopitishwa na bunge bila ya kuungwa mkono na wapinzani wa Republican. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Wakati hayo yanajiri Marekani, huko Kenya napo ni kama hayo tu. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amehutubia taifa hivi leo baada ya mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kuripotiwa nchini humo. Hotuba ya Rais Kenyatta inajiri wakati ambapo Kenya inapitia wimbi la tatu la maambukizi ya COVID-19, huku hospitali zikiwa zinaelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi yuko tayari kabisa kutuarifu kutoka Nairobi.
Na hii mambo ya mikutano kutoka leo tumesema yamezimwa
Rais Kenyatta amepiga marufuku mikutano ya kisiasa iliyokuwa imeshika kasi nchini hapa kwa muda wa mwezi mmoja. Hii ni baada ya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka. Rais Kenyatta ameonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuhatarisha maisha ya Wakenya na watakaokiuka kukabiliwa na sheria. Kabla ya marufuku hii kutolewa, siasa za mwaka 2022 na kampeni za kupigia debe ripoti ya BBI ilikuwa imeshika kasi nchini. Baadhi ya Wakenya walikuwa na matumaini kuwa rais angeondoa marufuku ya kutotoka nje, lakini kinyume na matarajio, muda wa kafyu umeongezwa kwa muda wa siku 60 huku kukiwa na hofu ya wimbi la tatu la maambukizi.
Wa siku 30, 30 days tumefunga, na hiyo ina apply kutoka kwangu kama rais mpaka kwa MCA kule chini na yeyote, na tumetoa hiyo kama amri na tumekubaliana na wenzangu hapa ya kwamba yule ambaye atadhubutu kuvunja hiyo sheria, awe ni nani ama ni nani, ndio nasema mpaka mimi mwenyewe, awe ni nani ama ni nani, atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya.
Aidha, Rais Kenyatta ameeleza kuwa uchumi wa Kenya unatarajiwa kuimarika kwa 7% mwaka huu kutokana na mikakati iliyowekwa mwaka jana ya kukabili janga la COVID-19, japo ameeleza kuwa taifa limepoteza bilioni 500 tangu kufungwa kwa nchi.
Twataka kufufua uchumi wetu, na ndio tuwasema hatutaki kuguza sana sana mambo ambayo itahusu uchumi na maisha ya watu, lakini tunataka wenzetu tuwe tuko macho.
Na baadhi za nchi zikisimamisha matumizi ya chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ya AstraZeneca kutokana na madhara yake kwa watu waliopigwa chanjo hiyo. Rais Kenyatta amewahakikishia Wakenya kuwa chanjo ni salama kwani ilifanyiwa utafiti kabla ya kuanza kutolewa. Hotuba ya rais inajiri wakati ambapo watu 750 wamepatikana na virusi vya korona baada ya sampuli 6264 kupimwa katika saa 24 zilizopita. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Ubabdi kwa taarifa hiyo kutoka hapo Nairobi. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amewafukuza kazi wakuu wa jeshi la ardhini na jeshi la anga wakati nchi inapambana na uasi wa wanamgambo wenye msimamo mkali upande wa kaskazini na wale wanaojihusisha na chama cha upinzani. Taarifa kutoka ofisi ya rais Alhamisi usiku haikutoa maelezo ya kufutwa kazi Isaac Muianga, mkuu wa jeshi la ardhini, na Messias Niposo, mkuu wa jeshi la anga. Rais pia amemfuta kazi kamanda msaidizi wake kutoka chuo cha kijeshi cha Marescho Samora Machel. Kamanda msaidizi taasisi ya elimu ya juu ulinzi pia ameondolewa katika kazi yake. Msumbiji imekuwa ikipambana na uasi katika eneo tajiri la mafuta Cabo Delgado tangu Oktoba mwaka 2017. Nusu ya watu wanasadikiwa kutoroka makazi yao mwaka uliopita peke yake. Mashirika ya misaada yameomba msaada kwa ajili ya nchi hiyo ambayo maelfu ya raia wamekwama katika mji wa kaskazini wa Palma. Wakazi wana uhaba mkubwa wa chakula na vifaa vingine vinapungua wakati barabara kuelekea mjini zimezuiwa na kundi la Al-Shabaab. Katika siku za karibuni watu wenye silaha wamevamia vijiji vya karibu wakiteka watu na kuwachinja. Goodwill Zwelithini aliyekuwa mfalme mwenye utata lakini aliyeheshimiwa na Wazulu wa Afrika Kusini amefariki leo akiwa na umri wa miaka 72 baada ya kuugua akiwa hospitali, utawala wa kifalme umesema. Mfalme huyo alikuwa na ushawishi mkubwa kwa Wazulu kutokana na mchango wake katika masuala ya sherehe na dini, licha ya kwamba hakuwa na mamlaka yoyote rasmi Afrika Kusini. Alizaliwa Nongoma, mji mdogo kusini mashariki katika jimbo la KwaZulu Natal. Alipata taji la kifalme mwaka 1971 wakati wa mzozo wa ubaguzi wa rangi akiwa na umri wa miaka 23, miaka mitatu baada ya kifo cha baba yake. Alikuwa mfalme aliyetawala kwa muda mrefu katika historia kwa zaidi ya miongo mitano. Wakati mchango wa kiongozi huyo wa kitamaduni ulikuwa wa kidini na masuala ya sherehe, mara chache alijihusisha na siasa. Maelfu ya Wazulu wa Afrika ikiwemo Malawi, Msumbiji na Zimbabwe wanamtambua kiongozi huyo wa kifalme.
Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria ametangaza kwamba uchaguzi wa bunge utafanyika mapema hapo Juni 12 kufuatia kuendelea kwa maandamano ya kutaka mageuzi ya haraka. Wito.
Tisha uchaguzi ni sehemu ya mageuzi ya kisiasa aliyoahidi kutokana na maombi ya waandamanaji. Rais Tebboune alilivunja baraza kuu la bunge hapo Februari 18, ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya muda uliopangwa, ili kujaribu kupunguza maandamano. Zaidi ya hapo, kiongozi huyo aliwaachilia huru wafungwa 60 wa vuguvugu la Hirak linaloongoza maandamano hayo dhidi ya serikali pamoja na wengine waliokuwa wakisubiri kesi zao kusikilizwa. Maandamano nchini Algeria yaliangusha utawala wa rais wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika mwaka wa 2019 na yanaendelea bila mafanikio kutaka kuondolewa kwa wanasiasa wote wa zamani waliobaki madarakani. Uturuki ina mpango wa kuandaa mazungumzo ya amani kwa ajili ya Afghanistan mjini Istanbul mwezi Aprili, na serikali ya Ankara imemteua mjumbe wake maalum kwa ajili ya Afghanistan. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu alitoa tangazo hilo hii leo baada ya Marekani kutoa mswada wa mpango wa amani unaotoa wito wa kubadili serikali ya Afghanistan na kuweka utawala wa mpito wa kugawanya madaraka wakisubiri uchaguzi chini ya katiba mpya. Pendekezo hilo la Marekani lina nia ya kuanzisha upya mazungumzo yaliyokwama ya Doha kati ya kundi la Taliban na ujumbe wa serikali ya Afghanistan kuhusu makubaliano ya kisiasa ya kumaliza ugomvi wa miongo kadhaa nchini humo. Na shirika la habari la TASS linaripoti kwamba Russia pia ina mpango wa kuandaa mkutano mkuu juu ya Afghanistan mjini Moscow baadaye mwezi huu. Wapiga kura wa Uholanzi wanajitayarisha kwa uchaguzi mkuu wiki ijayo, ukiwa ni wa kwanza kufanyika katika nchi za Ulaya tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona. Masuala makuu katika kampeni ni juu ya upungufu wa makazi, mazingira, huduma za afya na elimu, lakini suala moja kuu linalojitokeza ni jinsi taifa hilo litaweza kufufua uchumi wake baada ya janga la korona. Wapiga kura wengi wanamuunga mkono Waziri Mkuu Mark Rutte kwa jinsi anavyokabiliana na janga hilo la afya. Umaarufu wake uliongezeka hasa baada ya kujitokeza mara kwa mara kwenye vyombo vya habari mwanzoni mwa janga na kulitaarifu taifa juu ya hali ngumu ya maisha kutokana na kufungwa kwa shughuli zote muhimu na kuhimiza umoja katika kupambana na virusi hivyo hatari. Upigaji kura utafanyika siku tatu badala ya siku moja kama ilivyo kawaida, na matokeo yake yanatarajiwa Jumatano usiku. Na Thailand inachelewesha kutumia chanjo ya COVID-19 kutoka kampuni ya AstraZeneca kutokana na ripoti za kuganda kwa damu baada ya mtu kupewa chanjo hiyo, licha ya kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuhusu jambo hilo. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Prayut Chan-o-cha alitarajiwa kuzindua kampeni ya kitaifa ya kuwapa watu chanjo hii leo, lakini sherehe zilihairishwa. Kucheleweshwa huko kunatokea baada ya baadhi ya mataifa yakiwemo Denmark na Norway kusitisha kwa muda zoezi la kutumia chanjo hiyo. Karibu watu milioni 5 katika nchi za Ulaya wameshapewa chanjo ya AstraZeneca. Wizara ya afya ya Thailand ilisema ilichukua uamuzi huo hasa kwa vile nchi hiyo haikudhurika sana na virusi hivyo na ina dawa ya chanjo kutoka makampuni mengine. Bulgaria nayo imetangaza hivi leo kwamba inasitisha matumizi ya chanjo hiyo. Maafisa wa kampuni inayotengeneza chanjo hiyo ya AstraZeneca wanasema kwamba dawa hiyo imefanyiwa ukaguzi wa kina katika majaribio kadhaa kuhusiana na usalama wake.
Naam, ilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Katika habari ambayo tayari tumekutaarifu hivi leo katika matangazo haya Duniani Leo ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amewataka Marekani kushirikiana kwa pamoja katika kupambana na janga la virusi vya korona. Lakini wakati hayo yanajiri Marekani, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya naye pia amewataka Wakenya kushirikiana pamoja kupambana na janga la korona, lakini pia kupiga marufuku mikusanyiko ya kisiasa ili kudhibiti janga hilo. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari za michezo, na sehemu nyingine siku ya leo atakuwa ni Sunday Shomari kukuporomoshea yale yanayojiri katika viwanja vya michezo. Tutarejea baada ya muda mfupi.
To the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Naam, barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tunaanzia huko Nigeria. Watu wenye silaha kaskazini mwa Nigeria wamewateka takriban wanafunzi 30 majira ya usiku kutoka chuo kimoja karibu na chuo cha jeshi. Wanafunzi watatu wamesema leo, ikiwa ni tukio la nne la utekaji katika shule tangu mwezi Desemba. Chuo hicho cha serikali cha mafunzo ya mitambo kipo nje kidogo ya mji wa Kaduna katika jimbo la Kaduna lililozungukwa na magenge yenye silaha ambao mara nyingi husafiri kwa kutumia pikipiki. Kamishna wa usalama katika jimbo hilo Samuel Aruwan amethibitisha shambulizi hilo, lakini hakusema ni wanafunzi wangapi waliotekwa. Sani Dajuma, mwanafunzi katika chuo, amesema waliotekwa wote ni wanawake, lakini maafisa wa usalama hawajathibitisha. Mwanafunzi mwingine amesema baadhi ya wanawake wadogo waliotoroka wakati wa uvamizi huo. Mkazi wa ndani Haruna Salimu amezungumza kwa njia ya simu. Anasema alisikia milio ya risasi majira ya saa 5:30 usiku kwa saa za Nigeria. Salisu amesema aliwaona wanajeshi wakiwachukua wanafunzi waliobaki chuoni hapo. Na mamilioni ya watu duniani ikiwa ni pamoja na kutoka nchi za Afrika wako katika hatari ya kufa kutokana na njaa kukiwa na janga la COVID-19 na mabadiliko ya hali ya hewa ikisababisha hali kuwa mbaya zaidi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya watu zaidi ya milioni 30 katika maeneo kama Sahel, Pembe ya Afrika, Sudan Kusini, Yemen na Afghanistan wako hatua moja tu kutoka katika njaa kubwa. Guterres amesema asilimia 60 ya watu Sudan Kusini wanazidiwa na njaa. Amesema DRC ilikabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula mwaka jana, kukiwa na karibu watu milioni 21.8 walioathiriwa na njaa kati ya mwezi Julai na Disemba. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ameeleza wasiwasi wake kuhusu hali ilivyo Tigray, Ethiopia, ambako kipindi cha mavuno kimeharibika kutokana na ukosefu wa usalama na ghasia, na maelfu ya watu wako katika hatari ya njaa. Madaktari nchini Zimbabwe wana wasiwasi kuhusu namna zoezi la chanjo kwa wafanyakazi wa afya linavyokwenda polepole. Mwandishi wa VOA Columbus Mavunga anaripoti kutoka Harare sababu zinavyofanya baadhi ya watu kutokwenda kupata chanjo. Idi Ligongo ana taarifa kamili.
Wafanyakazi wa afya wanaingia katika hospitali ya Wilkins kwenye kituo cha kutoa chanjo cha COVID-19 kupatiwa chanjo, lakini idadi ya wanaofika kupata chanjo hairidhishi. Kufikia Alhamisi, watu 36,000 ndio wamepata chanjo katika awamu ya kwanza ya kampeni ya chanjo inayolenga wafanyakazi wa afya kama vile madaktari na manesi. Zimbabwe ilipokea msaada wa chanjo 200,000 kutoka kwa kampuni ya China ya Sinopharm mwezi Februari, lakini Daktari Johannes Marisa anasema baadhi ya wafanyakazi wa afya wana mashaka na chanjo hiyo ambayo bado iko katika hatua za mwisho za majaribio.
They are concerned that
Wako na mashaka kuwa wanaweza kupata madhara fulani yasiyojulikana kwa sababu chanjo ipo katika hatua ya tatu ya majaribio. Kwa hivyo hicho ni kitu kinatia mashaka. Kitu cha pili watu wanacholaumu ni kukosekana kwa elimu ya afya.
Baadhi ya waliosita mwanzoni wamebadilisha mawazo, wanapewa chanjo ya Sinopharm ambayo serikali ya Zimbabwe inasema ina ufanisi wa kiwango cha kati ya asilimia 76 mpaka 86. Trevor Mushowe ni mfamasia aliyepata chanjo Alhamisi.
I decided today to come and get a shot.
Nimeamua kuja leo kupewa chanjo ili nijilinde mwenyewe na kulinda wengine kupata maambukizi ya COVID-19.
Hata hivyo, utafiti uliofanywa na chuo cha madaktari wa Zimbabwe unasema asilimia 49 ya wananchi wa Zimbabwe hawaamini kuwa serikali ya Rais Mnangagwa itatoa chanjo iliyo salama kwa wananchi. Norman Matara kutoka muungano wa madaktari wa Zimbabwe na haki za binadamu anaelezea kutokubalika kwa chanjo ya Sinopharm kwa baadhi ya watumishi wa afya.
We need the Minister of Health.
Tunahitaji Wizara ya Afya kuwa na kitengo cha uhakika cha mawasiliano ili watu wapate habari kuhusu hii chanjo, usalama na ufanisi wake na kuondoa wasiwasi unaozunguka hii chanjo. Kuna watu wana magonjwa sugu na kuna watu wako na miaka zaidi ya 60 na kuna maelezo kwenye mitandao kwamba watu hao hawawezi kupata chanjo. Tunahitaji majibu ya haya maswali.
Waziri wa habari wa Zimbabwe Monica Mutsvangwa aliwaambia waandishi wa habari wiki hii kuwa programu ya chanjo inaendelea vizuri na kuelezea kuwa serikali inatarajia kupata chanjo zaidi kutoka nje.
Progress has been registered in receiving the second donation.
Kuna maendeleo kwani tumepata msaada wa pili wa chanjo 200,000 za Sinopharm kutoka China, msaada wa chanjo 75,000 za COVAX kutoka India na msaada wa dozi 20,000 za Sputnik V kutoka Urusi.
Serikali ya Zimbabwe inapanga kutoa chanjo kwa asilimia 60 kati ya wananchi milioni 14 ikitarajia watu kupata kinga ya mwili mwishoni mwa mwaka huu. Idi Ligongo, VOA, Washington.
VOA Mitaani kwa sasa tuko katikati ya mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tunazungumza na baadhi ya wananchi, wanasiasa, wananchi wa kawaida kufuatia tangazo la serikali ya Marekani kusema kwamba kundi la ADF linalohusika na mauaji na vile kuchoma vijiji vya watu katika maeneo ya Beni ni kundi la kigaidi.
Ni kusema ADF kwa leo haionekani tu kuwa hatari kwa sisi Wakongomani, kwa kesho hata inji jirani, iwe Rwanda, iwe Uganda, iwe vingine vyote watapata tatizo hili.
Inakuwa nayo wanapokea masalere kubwa kubwa, wanaishi maisha mazuri, lakini wanajua siri, wana ujasusi, wana vifaa vyote. Walikatala kukubali kama ADF ni terrorist, na mpaka leo hawayakubali. Ni Amerika imekubali, lakini wao hawayakubali, ijapokuwa wako hapa. Na gouvernement ya Kongo iwaitishe sasa, nyinyi mmekatala kukubali kama ni terrorist, Amerika imekubali kama ni terrorist. Ulisema tunegosie na huyo mtu, maana namfahamu, ndio maana waitishe ONU wakiwa tufasirie wazi wazi. Watufasirie wazi wazi kama walikuwa wanasema tunegosie na nani mwenye wanaita terrorist. Ushaona wapi wananegosie na terrorist?
Tunapongeza msimamo wa serikali ya Marekani kutangaza kundi la ADF kuwa kundi la kigaidi na kuwa tawi la Islamic State ambayo inapatikana katika Afrika ya Kati. Sisi wenyewe CEPADHO tumehamasisha tangu miaka mingi madola makuu iweze kutambua kama kundi la ADF ni kundi la kigaidi, sababu tuna uthibitisho tosha. Na wakati Marekani imeweza kukubali hiyo, tunapongeza serikali ya Biden, na tunafikiri ya kuwa muda sasa umewadia ili kusaidia jeshi la taifa la Kongo kukabiliana na hili kundi la kigaidi ambalo ni tishio kwa amani na usalama.
Kitu kia kabambi kwetu ni kumaliza hii vita, ni hiko tu ndiko ambacho tunangoja wamalize vita, wamuue adui ama wambanie, na tujui ni nani ndiye alituua, terrorist, IDF, nani. Watu wanafariki Beni, vita iishe, musikuje kupora mali yetu, lakini mkuje kumaliza vita. Na rais ya Kongo sasa angelipata haya, kwa sababu alikuwa akisema ni watoto wa mji ndio wanauana.
Wananchi wote kwa jumla wanasema kwamba Marekani imefanya kitu kizuri, lakini wanachokihitaji ni kuweza kufanya kama vile walivyokuwa wakisaidia serikali ya Uganda na ile ya Afrika ya Kati pamoja na nchi ya Sudani Kusini kutokomeza kundi la LRA. Mimi ni Austere Malivika wa VOA Mitaani kutoka Goma.
Karibu katika kona ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari, na moja kwa moja basi tunaanza na habari ya mgombea pekee wa Afrika Kusini Patrice Motsepe amethibitishwa kuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF huko Rabat, Morocco hii leo, na ameomba kuwepo na umoja wakati anataka kurekebisha shirikisho hilo lenye changamoto. Wiki chache zilizopita, Motsepe, Jack Anouma wa Ivory Coast na Ahmed Yahya wa Mauritania na Augustin Senghor wa Senegal walikuwa wamefungana katika mchuano mkali wa kuwania urais wa shirikisho hilo.
Lakini FIFA ilisimamia makubaliano kati ya wagombea huko Morocco na Mauritania walisababisha mfanyabiashara wa madini Motsepe kuwa mgombea pekee. Senghor na Yahya walipewa majukumu ya makamu wa kwanza na wa pili wa rais. Anouma ambaye mwanzoni alidai makubaliano hayo hayana demokrasia ni mjumbe wa zamani wa kamati kuu ya FIFA na sasa anachukua mikoba ya mshauri maalum wa Motsepe. Bara la Afrika limekumbana na changamoto kubwa katika miaka ya hivi karibuni, wakijikuta timu zote tano zilizofuzu kuingia kombe la dunia la mwaka 2018 huko Russia zikiondolewa katika raundi ya kwanza, ikiwa ni ushiriki mbaya zaidi katika miaka 36. Motsepe ni tajiri wa tisa barani Afrika akiwa na utajiri wa kibinafsi unaokadiriwa kuwa dola bilioni 2.9 kwa mujibu wa jarida la Forbes. Anamiliki timu iliyochukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CAF barani Afrika mwaka 2016, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Na kwingineko, mwanasoka mstaafu wa Misri Mohamed Aboutrika anayechukuliwa kama mmoja wa wanasoka bora katika historia ya taifa hilo amepoteza rufaa yake ya mwisho ili jina lake liweze kuondolewa kwenye orodha ya ugaidi. Hajulikani tu kwa kipaji chake cha ubora uwanjani, bali pia Aboutrika alikuwa mshiriki katika masuala ya siasa, ambapo alishiriki katika machafuko ya kisiasa ambayo alisababisha kuangushwa kwa rais wa Hosni Mubarak mwaka 2011. Lakini wakati Mohamed Morsi, rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia nchini Misri, alipoondolewa madarakani na harakati zake za Muslim Brotherhood kupigwa marufuku, Aboutrika alishtakiwa kwa mahusiano na kikundi hicho. Baadhi ya mali zake zilikamatwa na aliwekwa kwenye orodha ya ugaidi mwaka 2017. Alihamia Qatar ambapo amejipatia kazi mpya yenye mafanikio sana kama mtangazaji wa mpira wa miguu. Na sasa tuangalie mpira wa kikapu hapa Marekani. Mchezaji nyota kikapu wa LA Lakers LeBron James yuko tayari kuchezea timu yake ya Marekani kwenye michuano ya Olympic ya majira ya joto mjini Tokyo, Japan, lakini amesema ratiba ya NBA inachukua nafasi kubwa katika uamuzi wake wa kutafuta medali ya tatu ya dhahabu. James alikuwa kwenye orodha ya wachezaji 57 waliotangazwa Alhamisi na shirikisho la mchezo wa kikapu la Marekani ambao linaandaa timu ya wanaume ya Marekani ambayo itatetea taji lake la Olimpiki huko Tokyo, Japan. Tokyo ingekuwa Olimpiki ya nne kwa James ambaye alishinda medali za dhahabu huko Beijing mwaka 2008 na London mwaka 2012 baada ya kushinda shaba kwenye michezo ya Athens ya mwaka 2004. Na mwendesha baskeli wa zamani na daktari wa timu ya Uingereza Richard Freeman amepatikana hatia ya kuagiza dawa za testosterone zilizopigwa marufuku akijua au akiamini itatumika kuboresha utendaji wa wanariadha. Freeman alifanya kazi na timu ya Sky na timu ya waendesha baskeli ya Uingereza kati ya mwaka 2009 na 2017. Alidai kuwa ameonewa kwa kuagiza dawa za testosterone kwenye makao makuu ya waendesha baskeli huko Uingereza mjini Manchester mwezi Mei 2011. Lakini Ijumaa mahakama ya huduma ya madaktari MPTS ilitangaza uamuzi wake na kugundua kuwa Freeman aliagiza akijua au kuamini kuwa testosterone itatumika kumsaidia mwendesha baskeli ambaye hakutajwa jina ili kuboresha utendaji wake. Mahakama hiyo sasa itatathmini ikiwa leseni ya Freeman ya kufanya kazi itazuiwa kabla ya kuamua ikiwa atapoteza leseni yake na kujadili adhabu yake. Na kufikia hapo tunakamilisha meza ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Ni kutakie wikendi tulivu. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote, tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Tutakuwa hapa hapa katika studio zetu Washington DC.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia Hapa hapa kundu la VOA.